Nini?
Tumbo inaniuma.
Sasa hivi? Ngoja. Wapi?
Hapa.
Kaa kwanza chini, kaa chini. Ndio noma sana. Basi mimi nitakuchukulia nguo tena hospitali.
Oh, baby,
Nakuchukulia nguo.
Inaniuma.
Sasa usitabadilisha tu. Au nikakuchukulia maji. Tuwe kuvaa haraka haraka twende, alafu turudi tujue tatizo ni nini. Sawa, subiri.
Oh, baby.
Sasa tutajiumiza hivyo jamani? Subiri, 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 subiri. Haya nini? Basi nyanyuka. Haya, pole pole sasa, pole pole. Kaa sasa utulie, ningekuchukulia nguo uvae twende. Jamani. Eh? Sasa basi basi basi, pole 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 mama, pole. Pole. Subiri sasa hii.
Usoni pazia umeficha mengi, vilio vilivyo ndani huwezi viona kwa macho, na kwenye macho tabasamu limeficha hadithi ya maumivu yaliyo ndani hayajasemwa kwa sauti. Behind the smile, tabasamu lenye maficho. Behind the smile, maumivu ndiyo malipo. Tabasamu, tabasamu langu lina siri nzito. Tabasamu, tabasamu, maumivu ya ndani kwa ndani. Tabasamu, tabasamu limebeba kilio changu. Tabasamu, tabasamu, behind the smile.
Shtuka sana.
Sijali sana.
Acha. Sawa sana.
Sasa hiyo. Ya, usijali, ni mshtuko tu na viuchovu, lakini atakaa sawa.
Okay. Sawa sawa, asante sana.
Ya, alafu ngoja nikukimbie kidogo, maana nina mgonjwa na sindano za masaa kama saa 8 hivi.
Hamna shida, basi utaona hapo nimekutumia.
Okay.
Yeah.
Okay. Thank you.
Shukrani sana sir.
Okay, sawa.
Hamna shida.
Haya.
Piga salamu boss. Okay. Hello. Vipi? Mpenzi, umenishtua leo. Pole lakini.
Asante baba.
Yes, hello. Rio. Aha, nini kimetokea? Okay, sawa, nakuja sasa hivi. Babe, I have to go. Ofisini kumetokea dharura na nisipoenda kila kitu kitaharibika. Nakupenda.
Ameenda.
Fanya uondoke haraka. Na haya ni kama malipo yako. Na hiki kilichotokea hapa ni kama mistake tu. Hivyo sahau kilichotokea.
Mimi sijiuzi. Kwa hiyo asante sana. Sihitaji malipo yako. Ninachohitaji kujua, natokaje humu ndani?
Mrs. Adrian, nakuona kwenye ubora wako. Mbona jikoni? Au yule dada hajarudi bado?
Hajarudi.
Vipi hekaheka ya kumbukizi ya sherehe ya ndoa yenu? Iliendaje?
Ilienda sawa tu.
Kwema lakini?
Kwema.
Mbona kama haupo sawa? Kuna kitu unanificha eh?
Hapana, hata niko sawa.
Okay, sawa.
Bye.
Sandra, si unajua nakupenda eh? Tafadhali naomba usije kuingia kwenye mahusiano na hawa watoto wa mabosi kwa sababu utanisahau.
Prince, hivi ni wewe ndo wa kunifikiria hivyo mimi? Unafahamu fika kabisa nakupenda Prince wangu. Hebu usiwaze mawazo kama hayo, sawa?
Naomba kuwa makini. Sawa eh?
Sawa, nimekuelewa. Basi mimi acha niingie ndani, sije mabosi wakatoka kanikuta niko hapa.
Sawa. I love
I love you too.
Bye. Bye.
Umeniitia nini tena hapa?
Sasa unakasirika nini? Shika hizi dawa.
Dawa? Dawa za nini?
Ana, usijifanye kama mtoto mdogo. Hizi ni dawa za kutoa mimba. Halafu nafanya haya yote kwa ajili yako.
Kwa ajili yangu? Kwa ajili yangu kivipi?
Wewe bado unasoma na huwezi kufanya mtihani ukiwa katika hali hii.
Ni hatari sana.
Sikiliza Prince, kama ni shule mimi nitaacha. Yaani sikutarajia umetoka huko ulipotoka kuniletea dawa zako nitoe hii mimba. Hii mimba sitoi na wala sitoka nitoe. Kwanza kutoa mimba ni dhambi.
Ana.
Achana na mimi.
Ana!
Usitamani viatu vyangu kama hujui nilipopitia. Kwa nje vinaonekana vizuri, lakini ndani vimejaa miiba. Sio kila tabasamu ni furaha, sio kila kimya ni amani. Behind the smile.
Nani amekupa funguo ya ofisi yangu?
Unazungumza nini wewe? Si ofisi yako, sema ofisi yetu. Alafu ile ofisi mlionipa mimi sijaipenda, nataka kuja kukaa hapa. Au tubadilishane bro, unalionaje?
Hivi unajisikia kweli unachokiongea?
Ndio. Au mimi sina haki ya kusaidia kampuni ya baba yangu? Anyway, tena kwenye point. Document hizi hapa nimekuletea. Ndicho kikubwa kilichonileta kwenye hii ofisi.
Wazo lako sio baya, lakini hii proposal yako inahitaji marekebisho zaidi. Sina maana mbaya, lakini ninachojaribu kusema hapa sasa hivi ni kwamba hii proposal yako haiko sawa. Au umekasirika?
It's okay. It's okay.
Hajapokea tena proposal yako leo. Amedai kuwa haina ubora, si ndio? Mr. Leo, nilikwambia kaka yako ni mbinafsi sana. Lakini pia familia yako inakuona hauna akili kabisa. Mimi ndio mtu pekee ambaye anaweza kurudisha thamani yako.
Karibu. Una appointment yoyote na bosi?
Ndio. Lakini nilikuwa natamani hata kukuona wewe, maana ni muda mrefu kidogo.
Sidhani kama inaweza kuwa sawa. Nipo kazini.
Wow. Hata mimi nataka kukupa kazi. Tizama simu yako. Bado hatujapata muda sahihi wa kuzungumza. Hicho ni kipande kidogo tu cha movie yangu, lakini movie nzima inakuja.
Kwani umenifanyia hivi?
Kila kitu kina kusudi lake, Anita. Saa 2:30 nitakutumia location. Usichelewe kuja. Oh, Mr. Adrian.
Unataka nini? Nakuja. Umefata nini hapa?
Kwani hujui nilichokifata eh? Nimefata pesa. Binti, yanamaanisha sasampa.
Lakini mbona kama unanikomoa eh? Aminata, nakosa la. Si juzi tu nimetoka kukuingizia hela. Hata kama unanisaidia, lakini si kinamna hii.
Wewe pesa unazo, lakini nakushangaa zinavyokuuma kama unazitoa wewe. Wewe pesa unazonilipa mimi ni ndogo sana. Kimsingi mimi hapa ndo ninakusaidia.
Inatosha. Unataka shilingi ngapi?
Haya sasa, haya ndio maneno. Kimsingi mimi huwa sichukui pesa isiyokuwa na maana.
Mama.
Ha, binti yangu huyo.
Suzi jamani, sasa mbona mama mpeleki ndani?
Ni mimi tu na haraka zangu.
Ah, mama.
Kuhusu kuingia ndani, au sijali binti yangu. Yaani nitakuja tu siku moja kuingia. Leo nilikuja tu mara moja.
kumuona binti yangu.
Haya sawa mama, basi mimi niko ndani.
Haya, asante mwanangu.
Haya, karibu.
Haya. Ah.